فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na majlisi ya pili katika majalisi zetu zenye unwani inayosema al-adillatu al-jaliya ala ittisafi as-sa'afiqa bi sifati al-haddadiyya, dalili za wazi juu ya kusifikana hawa as-sa'afiqa kwa sifa za kihaddadia. Na katika majlisi ya kwanza tulimzungumza Khariji Hani ibn Buraik hadana Allah wa iyyah. Tulianza kuzungumzia kuanza kule kupinda kwake, kadhalika tukazungumzia pia kuhusiana na tahadhiri ya kibaru ulamai ahli sunna fil Yaman dhidi ya Hani ibn Ali ibn Buraik hadana Allah wa iyyah. Kisha pia tukazungumzia waliokuwa wakimtetea Hani ibn Buraik baada ya kutoka tahadhiri ya kibaru ulamai ahli sunna fil Yaman, wale waliokuwa wakimtetea kama vile kina Arafati Ashar, kadhalika na Abdullah Salfiq Al-Dhufairi na Abdullah Al-Bukhari hadana Allah wa iyyahum. Kisha baada ya hapo tukaeleza kwamba baada ya mwaka mmoja Hani bin Buraik alitoka kwenye maandamano. Maandamano hayo yalikuwa dhidi ya serikali ya Rais Abdu Rabbi Mansur ibn Hadi hafidhahu Allah Ta'ala na serikali yake, na akayasema yale aliyosema katika maneno yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo tuliishia hapa, tukasema tutakuja kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuelezea kile ambacho kilichotokea baada ya haya maandamano. Baada haya maandamano ya Hani bin Buraik, tabarra الشيخ عبيد الجابري حفظه الله تعالى من هاني ابن بريك ووصف منهجه بالخبيث. العلامة عبيد الجابري رحمة الله تعالى عليه alijiweka mbali kutokana na Hani ibn Buraik, kwa maana alimtahadharisha na akaisifia manhaji yake kuwa ni manhaji mbovu, ni manhaji khabith. Akaisifia manhaji yake kuwa ni manhaj al-khabith, kuwa ni mwenendo wake, mwenendo uliokuwa mwovu ambao amekwenda nao katika nyakati za mwisho. Faqala rahmatullahi ta'ala alayhi, bismillahir rahmanir rahim, ana Ubayd ibn Abdullah ibn Sulaiman al-Hamdani Al-Jabiri. Anasema mimi ni Ubaid ibn Abdullah ibn Sulaiman Al-Hamdani Al-Jabiri, ushhidu Allah subhanahu wa ta'ala wa man hadarani min malaikatihi al-kiram, namshuhudilisha Allah subhanahu wa ta'ala na wale ambao waliohudhuria na wale ambao walionihudhuria katika malaika watukufu. Wa ushhidukum antumul jalisin, na ninakushuhudilisheni pia nyinyi ambao mliokaa. Wa man tasilu ilayhi hadhihi risala, na yule ambaye itakayomfikia au utakaomfikia ujumbe huu, anni bari'un min Hani wa manhajihi, kwamba mimi ni mwenye kujiweka mbali na Hani na manhaji yake. Akasema fa inna manhajahu manhajun khabith alladhi salakahu akhiran, hakika manhaji yake ni manhaji mbovu ambayo amekwenda nayo hivi mwishoni. Wa aqulu, anasema Sheikh Ubaid Al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi, na nasema wallahi wa billahi wa tallahi law kuntu makanahu ma naza'tu ar-ra'is Abd Rabbih ibn Mansur ibn Hadi. Anasema naapa na Allah, lau ningelikuwa nafasi yake, yani nafasi ya Hani ibn Buraik, kwamba mimi ningelikuwa ndio Hani ibn Buraik, ma naza'tu ar-ra'is Abd Rabbih ibn Mansur ibn Hadi, nisingeligombana na rais Abd Rabbih ibn Mansur ibn Hadi, wala qultu lahu al-amru ilayk, na ningelisema kumwambia yeye jambo liko kwako, laka fi raqabati bai'a, kwako wewe katika shingo yangu kuna bai'a, kuna kiapo cha utii. Ko in shi'ta aqaltani wa in shi'ta thabbatani, ukitaka utaniengua na ukitaka utanithibitisha. Anasema wa qawlu rais lahu kama yad'i annahu sayuhakimuhu, na kauli ya rais kama anavyodai yeye Hani kwamba rais atamhukumu. Aqulu naam. Sheikh Ubaidi anasema mimi ningesema, mimi ninasema ndio. Al-adlu fika ma'mun, al-adlu fika ma'mun, uadilifu kwako wewe ni wenye kuaminiwa. Bismillah, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ajlis ana wa khusumi amamak wa man tasha, nakaa mimi na makosa yangu yako mbele yako na wale utakaowataka kuweka mbele yako. Wa kullun yudli bihujjatihi, na kila jambo litathibitishwa kwa hoja yake. Fa in kuntu mukhtian, ikiwa mimi ni mwenye kukosea, i'tadhartu wa ataraftu bi khata'i, mimi nitaomba radhi na nitakiri makosa yangu. Wa in kuntu musiban, na ikiwa ni mwenye kupatia, satunasirunani insha Allahu ta'ala, utaninusuru mimi akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Sheikh Ubaidi, yeye angelikuwa ni nafasi ya Hani ibn Buraik, basi angelimwambia rais maneno haya. Kisha akasema amlahu Ubaid ibn Abdullah ibn Sulaiman Al-Jabiri Al-Hamdani baada isha al-khamis al-muwafiq al-khamis ashara min shahr Sha'ban عام 1438 من الهجرة، والله المستعان وعليه التكلان. Hayo ameyasema Ubaid ibn Abdullah ibn Sulaiman Al-Jabiri Al-Hamdani baada ya Sala ya Isha ya siku ya Alhamisi yenye kuwafikiana na tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban mwaka wa 1438 Hijiria. Wallahu almusta'an wa alayhi at-tuklan. Wa baada dhalika, baada ya hapo akaandika Hani ibn Buraik hadana Allah wa iyyah katika mitandao, akaandika katika mitandao katika kufanya talbis na talaub kwa watu na kuona na kujifanya yeye kwamba pamoja na yale ambayo ameyafanya katika maandamano na kumshambulia rais kwa maneno, akataka kufanya kwamba bado yeye yuko pamoja na Ahlus-Sunna wal Jamaa, lakini kuna mambo ambayo ndio amemsukuma kufanya vile. Akasema maneno haya Hani ibn Buraik: ila umumi sha'bina fil junub wal muhibbina lana jami'an, ujumbe huu uendee taifa letu la kusini. Kwa wakawa hawazungumzi tena biismi as-salafiyya, akawa anazungumza biismi al-qawmiyya al-hizbiyya. Kwa anasema ujumbe huu uwaendee taifa letu la kusini, walmuhibbina lana jami'an, na wale wenye kutupenda sisi wote. Anasema fa inna shaykhi al-alim al-allama Ubayd al-Jabiri hafidhahu Allah qala fiyya ana Hani Ali ibn Buraik ma ya'taqiduhu muqarriban lahu lillahi jalla wa ala fi al-ahdath al-akhira. Anasema hakika shekhe wangu al-alim al-allama Ubayd al-Jabiri hafidhahu Allah qala fiyya, amesema kunizungumza mimi, ana Hani ibn Ali ibn Buraik, mimi ni Hani ibn Ali ibn Buraik, ma ya'taqiduhu, yale ambayo anayaitakidi, yani anayaitakidi Sheikh Ubaid al-Jabiri rahmatullah ta'ala alayhi, muqarriban lahu lillahi jalla wa ala, ni mwenye kujikurubisha ni mwenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kujikurubisha yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo anaitakidi. Fil ahdath al-akhira, katika haya matukio ya mwisho. Wa hakadha ahadna, yani matokeo ya mwisho kwa maana matokeo yale ambayo yeye amefanya maandamano, katika yale ambayo amefanya maandamano, anasema haya ambayo anaitakidi yeye ni mwenye kujikurubisha kwa Allah jalla wa ala. Wa hakadha ahadnahu, na hivi ndivyo tulivyo ishi naye. Wa hakadha rabbana, na hivi ndivyo alivyotulea. Wala asmah li ahadin ahibati an yatakallama fi shaykhina, na wala simruhusu yoyote ni vipenzi vyangu amzungumze shekhe wetu. Faqad kana sanadunahu, kwa hakika yeye amekuwa ndio tegemeo letu, yeye ndio amekuwa tegemeo letu. Wa kibaru ulama, na wa maulama wakubwa, ala rasihim walidina al-allama Rabi' al-Madkhali, na juu yao manake katika hao kibaru ulama ni mzee wetu al-allama Rabi' al-Madkhali. Fi harbina dhidi at-tamaddud al-farisi, katika vita vyetu vilivyokuwa dhidi ya mafursi, wa dhidi al-khawarij, na dhidi ya makhawarij. Fi hina kana ghayruhum yatafarraj, katika kipindi ambacho walikuwa wengineo ni wenye kustarehe, kwa maana sisi tunapigana vita, wao wako kwenye starehe zao. Walau alima anna harbana al'an ضد ikhwan almuslimin Awliya al-Furs. Anasema lau angelifahamu kwamba vita vyetu hivi sasa viko dhidi ya Ikhwan al-Muslimin, viko dhidi ya Ikhwan al-Muslimin ambao ni vipenzi vya mafursi Khawarij, kadhalika viko dhidi ya makhawarij, latafahama wadhana, angelifahamu hali yetu. Allahumma ihfaz shaykhi wamatti'na bi'ilmihi wa umrihi, ewe Allah muhifadhi shekhe wangu na utunufaishe kupitia ilmu yake na umri wake. Katabahu Hani ibn Ali ibn Buraik, maneno haya ameandika Hani ibn Ali ibn Buraik asadis ashara min shahri Sha'ban, katika mwezi 16 katika mwezi wa Sha'ban bi'ami 1438 min alhijra, na katika mwaka 1438 Hijria, almuwafiq lithani ashara min shahri Mayu 2017 miladiya, katika mwaka wenye kuwafikiana na au wenye kuwafikiana na tarehe 12 katika mwezi wa Mei mwaka 2018. Baada ya kuandika maneno haya Hani bin Buraik fa'allaqa ala hadha al-kalam الشيخ عبد الرحمن محي الدين رحمة الله تعالى عليه بقوله، akayatilia ta'liq maneno haya الشيخ عبد الرحمن محي الدين رحمة الله تعالى عليه kwa kauli yake pale aliposema kumwambia Hani bin Buraik, in kunta tuhibbu shaykhaka Ubaid wa tu'azzimuhu haqqan fasma' ma yaqulu lahu lak wa yansahuka bih, akamwambia ikiwa kweli unampenda shekhe wako Ubaid na unamuadhimisha kwa haki, na unamuadhimisha kweli kweli, kwa maana unamtukuza kweli kweli, basi fasma' ma yaquluhu lak, msikilize yale ambayo anayasema kwako, wayansahuka bih, na yale ambayo anakunasihi kwayo. La tanzi'anna yadan min ta'a, usinyanyue mkono kuutoa kwenye taa, usinyanyue mkono kuutoa kwenye taa ya kiongozi wako. Akasema khabarun wa suwaru almudaharat ra'aynahu wa asaana, habari na sura za maandamano na picha za maandamano, habari na picha za maandamano tumeziona na zimetuhuzunisha, Walaysa min manhaji salaf, na hiyo si katika manhaji salaf, hiyo si katika manhaju as-salaf. Wa innama itharatun lilfitna, hakika si vinginevyo jambo hilo ni kuchochea fitna. Wa tahyiji al-ammati ar-ru'a, kadhalika na kuwachochea watu waliokuwa wapumbavu, watu wapumbavu. Wal aslu an tasluhahum bil ilmi nafi', na asili ilikuwa watengeneze wao kwa kupitia elimu iliyokuwa na manufaa, fi madrasatin, sawasawa ikiwa ni katika madrasa au masjidi au msikitini au maahadi au ikiwa ni kwenye chuo. Tuallimuhum qala Allah qala Rasulullah, uwafundishe wao amesema Allah subhanahu, wafundishe maneno ya Allah, wafundishe maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, wafundishe qala Allah qala Rasulullah. Ama tahyiju fi shawari', ama kuwachochea watu na kuwatia moto kwamba waingie njiani na wafanye maandamano, fa udhakiruka biqauli rasul, basi nakukumbusha kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, iyyakum wa haishatu aswaq, tahadharini na wale wenye kupiga makelele masokoni, wale wenye kubwabwaja na kupiga makelele masokoni.
Akasema wahaishatul aswaq sakhbuha wa siyahuha wa tahbadhuha, kwa maana wale watu ambao shadidu siyah, watu wenye makelele katika masoko. Akasema wa hadhihi almudaharat fi shawari, na haya maandamano ambayo watu wanaandamana majiani, jaatna min alkafarati aljahla, yametujia kutoka kwa makafiri waliokuwa wajinga, laisa indahum din, watu ambao wasiokuwa na dini, wala yarjuna akhirah, wala hawatarajii kabisa malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huko akhirah. Yataqataluna ala dunya ka hayati alghab, watu hawa wanagombania juu ya dunia kama vile maisha ya ghab, yani wildlife, kama yale maisha ya wanyama wa maporini. Wale wanagombania dunia kwamba simba anamtafuta mnyama fulani amle, basi ndio maisha yake yaende, hawana matarajio ya akhira. Sasa anasema hawa makafiri ni kama hayatul ghab, kama wildlife. Wallahu alhadi ila sawa'i sirat, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwongozaji kuelekea kwenye njia iliyokuwa ya sawa. Haya ni maneno ya Sheikh Abdurrahman Muhyiddin, au ni nasaha za Sheikh Abdurrahman Muhyiddin akimnasihi Hani ibn Buraik baada ya kuandika maneno yake akiwa anajitetea kutokana na tahdhir ya Sheikh Ubaid Al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi. Na haya ambayo yamejitokeza kwa Hani ibn Buraik na tahadhiri ya Sheikh Ubaid Al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi, kana الشيخ الناقد البصير عبد العزيز البرعي حفظه الله تعالى يقول قديما، alikuwa akiyasema huko zamani, alikuwa akisema الشيخ البرعي حفظه الله تعالى: لو أطال الله بأعمارنا وأعمار مشايخنا في المملكة سيعلم علماء المملكة صدق علماء اليمن. Anasema lau Allah atarefusha umri wetu na umri wa mashekhe zetu waliokuwepo mamlaka, anasema basi watatambua maulama wa mamlaka ukweli wa maulama wa Yaman, wa annahum ala aljadda, na kwamba wao walikuwa kwenye jadda ya kisawasawa, wa inna kalamahu ma jaa min faragh, na maneno yao na kwa hakika maneno yao hayakuja matupu. Akasema wasayatabarra mashaikhu almamlaka min alladhina fa'alu zawba'atan ala mashaikh alyaman, na kuna siku watakuja kutabarra, watakuja kujiweka mbali mashekhe wa mamlaka kutokana na wale ambao wamefanya uovu mkubwa juu ya mashekhe wa Yaman. Sasa huwa al-allama Ubaid al-Jabiri yatabarra min Hani bin Buraik wa manhajihi. Huyu hapa al-allama Ubaid al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi ametabarra kutokana na nani? Na Hani ibn Buraik na manhaji yake. Wa huwa al-allama Abdurrahman Muhyiddin rahmatullahi ta'ala alayhi yansahu Hani ibn Buraik baada khurujihi ala wali amrihi. Na huyu hapa al-allama Abdurrahman Muhyiddin rahmatullahi ta'ala alayhi anamnasihi Hani ibn Buraik baada ya kule kutoka kwake juu ya kiongozi wake, yani kutoka kwake kwa maandamano, kutoka kwake kwenye maandamano dhidi ya mtawala wake. Baada ya hapo, suila Fadilatu Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Aliuliza Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali hafidhahu Allah, akauliza: sami'na an insha'i markazin jadid fi Aden yuqalu innahu sayakunu markazan min marakiz ahli sunna fi Aden qama biinsha'ihi shakhsun yud'a Hani ibn Buraik, alaman anna hadha ar-rajul yushghilu mansib naib rais hizb mu'arid lid-dawla al-yamaniyya. الثاني يتبنى النهج الديمقراطي ويدعو الناس إلى الانتخابات. Kwamba anasema tumesikia kutokana na kuanzishwa kwa markazi mpya katika mji wa Aden. Tumesikia kwamba kuna jambo la kuanzishwa markazi mpya katika mji wa Aden. Panasema kwamba pataanzishwa markaz katika marakiz za Ahli Sunna katika mji wa Aden, na ambaye amesimama kuanzisha hiyo markaz ni mtu ambaye anafahamika kwa jina la Hani ibn Buraik. Ikiwa inafahamika kwamba mtu huyu anajishughulisha au anashikilia nafasi ya naibu wa rais wa chama chenye kupingana na serikali ya Yaman. Kadhalika vile vile analingania katika mfumo wa demokrasi, yani mfumo wa demokrasia, na anawalingania watu kushiriki katika mambo ya intikhabati, kushiriki katika chaguzi. Asuali, suali kwamba akaulizwa Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, hal tuzakkuna fadilatukum iqamata hadha al-markaz, hivi mnatoa tazkia ya kusimamishwa hii markaz, kwa maana mnatoa tazkia kusimama kwa hii markaz. Wa hal yumkinuna alwuthuq birajulin hakadha haluh, na hivi je, ina yumkinika kwetu sisi kuwa na taufiki ya mtu mwenye hali kama hii? Afiduna sheikhana hafidhakumullah, tufidishe, kwa maana tufidishe shekhe wetu, Allah akuhifadhi. Faajaba, akajibu Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah, akasema Hani ibn Buraik kana yad'i as-salafiyya walakin as-siyasatu jarafathu fanharafa inhirafan shadidan fasara demokratiyan واشتراكيا مع الاشتراكيين وأدار ظهره للمنهج السلفي فلا يعبأ به ولا يركن إليه، وإذا أنشأ مركزا لا يشارك فيه السلفيون أبدا. Anasema الشيخ ربيع بن هادي المدخلي حفظه الله kwamba Hani ibn Buraik kana yad'i as-salafiyya, alikuwa ni mtu ambaye akidai usalafi, walakin as-siyasa jarafatu, lakini siasa imemwangamiza Hani ibn Buraik. Fanharafa inhirafan shadidan, akapinda tena mpindo uliokuwa mkubwa, kwa maana akapinda sana. Fasara demokratiyan, akawa ni mtu wa demokrasi, washtirakiyan, Na akawa ni mtu mwenye kufata mfumo wa ujamaa, akawa ni mjamaa, akawa ni socialist maa alishtirakiyin, akawa pamoja na wasocialist, watu wenye kufata mfumo wa siasa za kijamaa. Wa adara dhahrahu lilmanhaji salafi, na akaugeuza mgongo wake kuiweka nyuma manhaju salafi, akawa hafati tena manhaju salafi, kwa maana akapindukia huko kwenye ukhawariji. Lakini ala asafi shadid, jamaa zetu hawa masaafika hadana Allah wa iyahum, bado wanaendelea kumtetea Hani ibn Buraik pamoja na tahadhiri za maulamaa wakubwa na hawa ambao wanawazingatia kuwa ni maulamaa wakubwa. Kwa hiyo tulisema kwamba ile kauli yao mbiu kwamba nahnu ma'al kibar ni kwa yale ambayo wanayataka wao, ni kwa yale ambayo wanayataka wao. Lakini tahadhiri za maulamaa wakubwa hizi hapa, lakini bado wao wamemng'ang'ania Hani, wamemng'ang'ania Hani ibn Buraik, na mpaka hivi sasa kuwa ni katika mashekhe zao. Akasema Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah, fala yu'ba'u bih, basi mtu huyo asizingatiwe, Hani ibn Buraik asizingatiwe, wala yurkan ilayhi, wala asitegemewe. Wa idha anshaa markazan la yusharaku fihi, na akianzisha markaz basi watu wasishiriki katika markazi hiyo, la yusharaku fihi, la yushariku fihi as-salafiyuna abadan, masalafi wasishiriki katika markazi hiyo abadan. Haya ni maneno ambayo au ni swali ambalo amelijibu Sheikh Ubaid akiwa anamtahadharisha Hani ibn Buraik na kule kupinda kwake. Na haya yametokea Alhamis, ilitokea katika siku ya Alhamis الثامن جمادى الأولى ألف أو ب1439 من الهجرة. Ilikuwa ni mwezi 8 katika mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1439 Hijiria, mwaka wa 439 Hijiria. Kwa hiyo kibaru ahli al-ilm wamemtahadharisha Hani ibn Buraik, wamemtahadharisha Hani ibn Buraik, lakini ala asafi shadid kwamba hawa Saafiqa al-Haddadiyya mpaka leo wanamtetea Hani ibn Buraik, wanamtetea Hani ibn Buraik, mashekhe wakina mashekhe zao kina Khamis Imam, mashekhe zao kina Dr. Khamis Imam, wakina Arafat al-Muhammadi na kina Abdullah al-Bukhari na Abdullah Salfiq al-Tufairi, mpaka leo wanamtetea Hani pamoja na tahadhiri hizi zilizotolewa na kibar ahli al-ilm. Kwa hiyo ule msemo wao nahnu ma'a al-kibar ni kwa yale ambayo wanayoyataka, ama yale ambayo wasioyataka, hata yakiwa yametahadharishwa na wale maulamaa wakubwa, basi wao hawakubaliani nayo. Kwa hiyo msemo huu umekuwa kwa yale ambayo wanayataka wao, na kama wao ni kweli wako pamoja na kibar, wako pamoja na kibar kama wanavyodai, basi na watangaze hadharani kuhusiana na jambo la kupinda kwa Hani ibn Buraik. Waliyawm naqifu huna, na leo insha Allah biauni llah subhanahu wa ta'ala tutasimama hapa, na tukija kuendelea tutakuja kuendelea kuhusiana na Utetezi wa wale ambao walikuwa wakimtetea Hani ibn Buraik baada ya hii tahadhiri iliyotolewa na Sheikh Ubeidi Al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi, sababu alitokea kuna baadhi ya watu wakaanza kumtetea Hani ibn Buraik, na tutakuja kuwataja hao watetezi wa Hani ibn Buraik baada ya tahdhir za kibaru ulama ahli sunna. Wafaqa Allahu liljami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.